Charismatic.
Ni habari ambayo inasambaa katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini na platform zote ambazo zinaandika habari za michezo na burudani. Hii inamhusu mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika vilabu vya Simba na Yanga ambaye pia ni raia wa Ghana, Bwana Bernard Morrison ama wakili msomi kama ambavyo watu wengi wanamfahamu hivyo. Bernard Morrison amekuwa akitoa taarifa za uzushi ama taarifa ambazo sizo rasmi katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kupitia kurasa zake zile za mitandao ya kijamii, akilituhumu jeshi la polisi nchini Tanzania kuwa jeshi hili limekuwa likijali zaidi maslahi yao kuliko utu. Sasa akafika mbali kusema kwamba kama yeye tu ambaye anayejua sheria anafanyiwa hivi, vipi kwa mtu asiyejua sheria? Lakini pia kupitia jeshi hilo la polisi limetoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini Bernard Morrison sana amekuwa akilituhumu jeshi hili la polisi kupitia ofisi yake ambayo ni ya iko Mbweni pale katika kituo kidogo cha polisi. Bernard Morrison ameongea mengi sana, jambo ambalo limekuwa limetoa taharuki na watu wengi sana kuliingilia kwa namna ambavyo wao wanaona iko sahihi, iko ama iko sawa. Lakini jeshi la polisi kupitia msemaji wake Bwana David Misime limetoa taarifa. Taarifa ni hii hapa. Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mchezaji Bernard Morrison ikituhumu kituo cha polisi cha Mbweni. Taarifa hiyo, kila mtandao unaongea chumvi kutokana na kuwa na taarifa ya upande mmoja. Ufafanuzi ni kwamba Bernard Morrison Machi 2024 alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa katika kituo cha polisi Mbweni kuwa akiwa Ghana alimtumia Abduli Laked Mgaya kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 ili amkabidhi mdogo wake aliyemtaja kwa jina la Boti anaishi hapa nchini akitafuta timu itakayomsajili katika kufanya msajili, lakini hakufanya hivyo. Baada ya malalamiko hayo, aliyemtumia pesa, yani huyo bwana Laked alitafutwa na jeshi la polisi, na alipohojiwa alieleza ni kweli alitumiwa hizo pesa ili zisaidie kwenye gharama za kumsajili huyo mdogo wake Bernard Morrison, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kiwango ama hakuwa na vigezo vya kusajiliwa na timu aliyokuwa yeye akihitaji. Hata hivyo, alimtaka Bernard Morrison kuwa mvumilivu ili ampe muda aweze kumrejeshea pesa hizo zake alizomtumia. Pia alielezwa kulingana na ushahidi hakuna kesi ya jinai, hivyo walielewana na kuwa wote ni raia wa Ghana, walikubaliana kulipana kwa wakati wao wenyewe ambao walikuwa tayari wamekubaliana. Juni 3, 2024 iliripotiwa kesi ya kuharibu mali ambapo Bernard Morrison akiwa na mdogo wake na mtu mwingine walifika katika nyumba anayoishi Abdul Laked na kuvunja geti kisha kuchukua gari kwa nguvu, gari aina ya ICT namba T 239 DFM. Bernard Morrison aliendelea kutafutwa bila mafanikio, lakini Abdul Laked walifanikiwa kuliona gari hilo likiwa limeegeshwa sehemu hivi, na kilichofanyika sasa ni kwenda kulichukua lile gari sehemu ambayo lilikuwa limeegeshwa na kulipeleka katika kituo cha polisi cha Mbweni. Hata hivyo, Bernard Morrison anachotakiwa kufanya ni kuacha kujificha. Kusema ukweli ni kufika kituo cha polisi kuonana na uongozi ili sheria ichukue mkondo wake. Hii taarifa imetolewa na David A. Misime, huyu ni msemaji wa jeshi la polisi, DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya jijini ya polisi Dodoma, Tanzania. Taarifa ndio jinsi ambavyo hivyo kama ambavyo umeisikia. Hiyo ni taarifa kwa umma kutoka katika jeshi la polisi. Lakini Bernard Morrison mpaka sasa hivi hajaonekana, na kinachoonekana ni kwamba yuko nchini Tanzania, lakini yupo katika maficho, na jeshi la polisi linamtafuta kwa udi na uvumba ili aweze kueleza ni vipi jeshi hili la polisi limekuwa halina uadilifu na wanakula rushwa kwa namna ipi. Atoe maelezo, lakini pia na tayari ameshakuwa na kesi nyingine ya kuvunja nyumba ya mtu bila idhini ya polisi ama Sehemu husika ambayo anatakiwa afanye hivyo. Hii ni Maira Online Sport. Kama una chochote ambacho unaweza ukakazia kupitia taarifa hii, unaweza ukatupia komenti yako chini hapo, na kisha watu tutapita nazo, tuangalie namna gani ambavyo Bernard Morrison amekuwa akilituhumu jeshi la polisi, na tuangalie kama ni kweli kwamba yeye ana haki, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu tayari wao wenyewe walishapatana na kuelewana kuwa wangeweza kulipana kwa namna yao, na ukizingatia wote ni raia wa Ghana, wote ni wa kutoka sehemu moja. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna sababu yoyote ya kufanya uharibifu huo ama kulituhumu jeshi hilo la polisi. Kwa kubwa zaidi jeshi la polisi ni kumtafuta tu Bernard Morrison na kueleza jinsi namna gani ambavyo jeshi hili la polisi limekuwa halina uadilifu na wanakula rushwa kupitia wapi. Kwa hiyo atoe maelezo ambayo yanaweza kaifanya jeshi la polisi kuona kuwa labda kama kuna haki yoyote ya kwake yeye basi atapata haki yake yeye, na kama ni katika tu kulituhumu jeshi la polisi kwa namna yake yeye, labda kutengeneza tu machuki baadhi ya sehemu ya raia, basi pia jeshi la polisi litahusika kwa namna hiyo. Bwana, nikukaribishe tu kusubscribe hii channel. Chini ya hii video utaona neno subscribe, unaweza ukasubscribe hapo chini na kisha turn on na bell notification hapo mbele ili kuwa kwanza kupata notification ama habari kila tunapoachia video mpya. Hii ni Maira Online Sport na hii ni Maira Sports. Bye bye.